Rai hiyo imetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Beno Malisa wakati akifungua kikao cha maafisa ulinzi wa taarifa binafsi kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kilichofanyika mkoani Mbeya.
Niwaombe taasisi nyingine au niwatake wale ambao bado hawajafanya uteuzi wa maafisa hawa wafanye hivyo ili wajengewe uwezo waweze kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria yetu inavyotaka. Mbeya oye! Nimewaona maafisa ulinzi na usalama wako imara kabisa, na naamini mtaona matokeo ya haraka sana kutoka nyanda hii kuhakikisha jamii yetu na taarifa binafsi zinakuwa salama.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Dr. Emmanuel Mkilia amesema bado kuna baadhi ya taasisi hazijakamilisha utekelezaji wa matakwa ya kisheria, huku akizitaka kuongeza kasi ya kuzingatia misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Tume imebaini changamoto ya hifadhi na baadhi ya taasisi kutokuwa tayari kikamilifu kutekeleza matakwa ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, hususan katika usajili na uteuzi wa maafisa wa ulinzi wa taarifa binafsi. Baadhi ya taasisi bado zinaendelea kukusanya na kuchakata taarifa binafsi bila kukamilisha matakwa ya sheria. Napenda kusisitiza kuwa kutokutekeleza matakwa ya sheria ni ukiukwaji wa kisheria unaohatarisha faragha, usalama na haki ya wananchi. Katika kutekeleza wajibu wake, tume imejipanga kuanza ukaguzi wa uzingatiaji, compliance audit, ili katika kutekeleza wajibu wake ili kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya usajili na uteuzi wa maafisa wa ulinzi wa taarifa binafsi.
Nao baadhi ya washiriki wamesema mafunzo hayo yamewapa uelewa mpana kuhusu wajibu wao na kuahidi kuhakikisha wanalinda taarifa za wananchi kwa mujibu wa sheria.
Tukishajua sheria inafanya nini, tuweze kuitekeleza jinsi inavyopaswa kufanya. Tutaitekeleza kuhakikisha kwamba hatukiuki sheria, lakini tuhakikishe kwamba taasisi zetu zinafanya mambo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo natarajia kwamba uelewa ambao tutaupata hapa tutaenda kuutumia tutakaporudi kazini.
Tutaboresha mifumo zaidi ili tuweze kutunza data, tuweze kutunza taarifa za watu, na pia tutatoa hizo elimu kwamba hata sisi, kwa sababu sisi tuna maduka, tuna wale freelancer, kwa wote tutapeleka hii elimu ambayo itaenda kuwasaidia zaidi kujua ili nao wawepo kwenye nafasi sahihi.
Na especially kipindi hiki cha uwazi unaongezeka na hizi taarifa zimekuwa zikiwa misused. Lakini kwa mfumo huu ambao tukienda nao kisheria sasa, ambao tunafundishwa mafundisho haya, mafunzo haya, kwa kweli inabidi kazi za juhudi zifanyike zaidi. Yaani mimi kama mimi niwe kioo licha ya kampuni hata kwa jamii, kwa sababu udhaifu uko mwingi sana katika mazingira tunayoishi. Kwa hiyo tunachukua jukumu hilo kama balozi, kama mkufunzi kuendeleza hiki kitu ambacho nakipata hapa kwa ajili ya binafsi na taifa na shirika pia.
Binafsi na pia kwa ajili ya kampuni na hata kwa ajili ya watu wengine katika kuwaelimisha namna ya kutunza siri ama taarifa za watu binafsi. Mfano naweza nikatolea kwa kampuni yangu mimi tunafanya kazi na watu mbalimbali, vibarua, masuppliers ambao wanatupatia taarifa zao na sisi tunawapatia taarifa zetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itaweza kusaidia sisi kama kampuni na mimi kama mfanyakazi nikiwa binafsi najizungumzia katika kujua namna ya kutunza taarifa.